Watoto wangu wameenda shule wote, wale nimesomesha, hawa ni wale wamemaliza. Degree ngapi?
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nimesomesha nikiwa degree 2, diploma 2. Mimi ni mtoto wa mami, mfano kwa moja. Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Shukuru Mungu wa mami kwa kunilinda hadi siku ya leo. Nimshukuru mami leo kwa Kristo mami amenisomesha. Diploma moja, degree moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami jina la David kutoka Juja. Na amesomesha degree 2, diploma 2 mami.
Thank you. Umeona kufunza nikasema kelele. Eh? Naitwa Dangerous Teacher, Discipline Officer. Mama, nimewalelea watoto vizuri.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Bungoma na amesomesha degree moja, diploma moja. Amen.
Yeah. Huyo ni mfanyakazi wangu. Akiandika mfanyakazi wangu alikuwa chokora na nikamuokoa, na watoto wengine walikuwa na miaka ngapi? 13 kama waendi shule, 15 kama waendi shule. Nilienda nikaambia mwalimu, hii watoto ingize shule, na watu wakikuja hapo semange, huyu ni headmaster, huyu ni watajuaje? Na wakienda naingiza class na wengine wakasoma, wamemaliza, nimepeleka shule. Hawa ni wale wamezaliwa hapo. Degree ngapi?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nimesomesha na degree moja, diploma moja.
Ambia adui neno limesimama, ambia adui neno limesimama. Odi. Ambia adui neno limesimama. Sasa nimesema mfanyakazi nikose kumsomesea watoto, ungeendelea kuwa chokora. Sasa saa hii chokora ule alikuwa chapati wa bunduki. Watoto ni masomo tu, Kizungu tu, na hiyo ndio Mungu amenipea. Sasa pale nikienda, mimi ndio mfanyakazi. Mtu anakuja ananiuliza, naweza ona dada Mary? Namwambia uliza huyo kijana yake, mimi ni mfanyakazi. Anaenda anamwambia kijana ya mami ako pande gani, namwambia utaenda siku ya Jumapili sababu yake. Lakini anakuta ni mimi na wale walikuwa kama bosi na ni bosi, wewe ni bosi, mimi ni wote. Thank you very much. Nimekuwa na nyinyi vile niliwaambia, niliwakutiza bahari kama maji yamejaa, nikabeba vijana huku, wamama huku, watoto, nikawaleta mpaka Kawangware, nikaambiwa niombe, nikawaambia hii mwaka inaitwa nyamaza, imepita polepole, kumeharibika mbele, usilete. Tunaitaga hii mwaka nyama. Asante sana.
Na Mungu. Iko Mungu ndiye amekuumba kwa kuwa yako hii, akakufanya hai ndio ufikie mami, na angekataa usifikie mami, risasi ile umepigwa kwa mguu ungeenda hata kidole inauanga mtu, lakini alikuweka hai ufikie mami, usipigwe ya roho, usipigwe ya kichwa. Unaigua
Tutasoma. Mpumbavu amesimama motoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kunyosha sikio, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
mpaka Bwana hajapata mtu wa akili, anakuta akili yao ni mbaya. Mtu kama mami kama mwanamke tu kameendeleza na huo umeshaweka ubali kwa kaseti. Naangalia vile nilikuwa mdogo mbaya, vile na mama, vile na baba, petroli vile ninamwagiliwa bani mokchat Mungu elfu ya 700,000 wana tena kuchoma jini inasegesa mmeto kirigiti kikakataa kuwaka 48 vile wewe ulikosa kulipiwa 48 ili nikuokoe. Mungiki wale wote wameokoka wapi? Nikaita mami ya kifo. Wazee wakaambia msiue huyu mtoto. Huyu mtoto shilingi yake iko 56. Wazee walikuwa na masuka walikuwa walitoka wapi na bado na kinyaga. Wakasema hao ni wanaomba kwa msitu maskani kwa maskani, wamekuja msiue mtoto wa maana, majambazi itapata hasara, malaya itapata hasara, walevi watapata hasara, hata kaa hapa mama ataenda kufika 56. Wakapata hiyo wazee, wakapaa na hiyo masuka. Na ulisema watangazaji, najua walienda na masuka mwenyewe walienda maji ndio wakati. Sisi ndio hii ikafika kukomboa tu shamba nakwenda tu nakula mchanga ndio nionane na wewe. Nikikupa hiyo ni mchanga 200 tu, alafu 50 naweka na wewe nimekupa mbili. Sasa hiyo ingine unajua itasaa nini? Unajua utakuwa tajiri kuliko mimi. Watu hata kama ni wajinga hawaoni, wana macho na waoni. Mungu akaamua kuwamaliza. Usikubali Mungu akumalize. Sauli ya mambo yake mzuri, mjambazi iko amechinja watu 10, mchawi iko ameua watu 10, korona ule mlevi 10, na mimi naleta habari njema. Mungu abariki mahali huko. Naomba ongea na Mungu, hata kama uliua, unasema hata ziwe kama dhambi, atakusamehe kwa manufaa yake mbele ya watu. Mwanangu, mimi ni mzazi, nyonya, usitapike, umiranda, umiranda, nilikae na maguru. Naja kwako Mwokozi Yesu, unisamehe dhambi zangu. Atakusamehe. Ili nipate kupumzika mwisho niingie mbinguni. Nimekuja kwake, ndio upate kupumzika mwanangu, ili na wewe Natembea na kulala msituni. Yesu ako pamoja na wewe. Amekuwa na mimi nitoke msituni baaneti. Hakuna mwingine. Ndio nilisema mama, mama ni Alexander, mtunzo wa mwana. Nakurudishia shukrani Yesu. Ukanichomoa tuko wawili wa matumbo kama umenyakwa tilapia, ukasema nije niwasaidie, na ndio hii ninafanya. Wale wataendelea kuniua washindwe, wale wataendelea kunichokora bure washindwe. Sikubali wanijibu sanduku kwa machungu ile nawafanyia, kwa tabu ile napata, kwa jasho ile natoka, kutafutia kule nawatafutia. Kuwa kwao riswa, kuwa riswa, tafuta riswa, kupoteza riswa. Yesu toa. Utawaokoa majambazi wote wala wajui hapa waokoke. Kuzunguka na kuvumilia na kutabataba, Yesu toa. Ugonjwa ya mguu toa, ugonjwa ya macho toa, ugonjwa ya tumbo toa, miguu Yesu toa, kukohoa Yesu toa, umaskini Yesu toa, kufilisika Yesu toa, ajali Yesu toa, kuuawa Yesu toa, kuonewa Yesu toa, kuchukiwa Yesu toa, shetani hame. Utatulinda sisi wote kwa ujumla, simamie nchi yetu. Simamisha Baba maji isiue watu tena. Simamisha mvua, punguza watu wako wapumue. Shetani wa kuua watu ashindwe, shetani wa kuua watu ashindwe, shetani wa kuua watu ashindwe, roho ya mashetani ishindwe, roho ya kifo ishindwe. Yesu saidia sisi, tusimamie kama ulisimamia Nuhu akapona na watoto wake, hata sisi tusimamie, tuone na tushuhudie, na tushukuru nchi yetu iwe na amani. Wakubwa wote waweke pamoja, vichwa vyao weka pamoja, wapatie kusikizana, kutengana Yesu toa. Simamia nchi yetu yote, wakubwa na wadogo. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Asante sana, hiyo ni bomu wache kwa amani. Mungu awabariki. Wale nimekosea mnisamehe, shetani ashindwe. Na kama sijawakosea mniombee. Nitembeange nikifika hapo kadogo na Mungu nakula roho safi iko. Utaniona, utalala usingizi. Maombi ni kinito. Maombi ni kinito, kinito.